Bwana, kuna taarifa ya kutia matumaini hapa ikiandika STAMICO kuwakutanisha wachimbaji wadogo 700.
Kwamba wanafanyaje wakishakutana?
Ni shirika la madini la taifa STAMICO linatarajia kufanya mkutano wa siku mbili unaoanza leo kwa wachimbaji wadogo wa madini ya viwanda zaidi ya 700, wamiliki wa viwanda na wanunuzi wa madini kwa lengo la kujua changamoto zao na kuzipatia ufumbuzi.
Ndio.
Pia STAMICO inatarajia kuzindua mkakati wa kitaifa wa utoaji elimu kuhusu uchimbaji wa madini nchini, ikiwa ni sehemu ya kutekeleza agizo la Rais Dr. Samia Suluhu Hassan la kuifanya sekta hiyo kuchangia zaidi katika pato la taifa. Sasa akizungumza Dar es Salaam jana, mkurugenzi mtendaji wa STAMICO Dr. Venance Mwase alisema mkutano huo utakaojumuisha wachimbaji wadogo wa madini utafanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere JNICC, ambako waziri wa madini Dr. Doto Biteko anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Changamoto zote za wachimbaji wadogo wa madini.
Mm.
Hivi kuna video ilisambaa wiki iliyopita sama, nadhani tulishare kwenye mitandao yetu. Ilikuwa ni nchi gani wale mabwana walikuwa wanaopolewa wanatoka kwenye nani? Kwanza chazi, hawa watu wanahitaji kukopeshwa mikopo kama tunavyowekeza kwenye kilimo, kwa sababu kama lengo ni kutaka sekta hii iongeze mapato, lazima kwanza uwezeshaji uwepo, kutengenezwa miundombinu kwa
Azama.
Sasa
kuwawezesha wapewe labda mikopo yenye riba nafuu, wanunue hivyo vifaa ambavyo sasa sio kama ambavyo almanusura vimchukue shahidi wa jamhuri.
na naniliu na hizo sehemu ambazo zinachimbwa madini watadiskasi jinsi ambazo zinaweza kufaidika kulingana na kile ambacho kipo chini ya ardhi, sababu ni aibu sehemu ambazo zina madini makubwa yenye thamani ni maskini, zina changamoto chungu nzima.
Of course, kwa sababu kama CSR kwenye eneo la CSR Zungu ni jambo la kuangalia sana hilo, kwamba watu wanakuja hapa, utajiri uko chini yenu huku wanachukua, lakini lazima pia watu wa eneo yale, maji yasiwe ni tatizo, zahanati, shule na misaada mingine ya maendeleo, hata mikopo midogo midogo kwa wakina mama wa maeneo yale.
Wanachukua, wanawachia mashimo.
Kulikuwa kuna udhaifu mkubwa sana miaka ya nyuma kwenye halmashauri za maeneo husika kupatiwa fedha na migodi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa unakuta mgodi unafanya kazi zake kwenye halmashauri, unasababisha uharibifu mkubwa sana wa mazingira, lakini hakuna fedha ambayo inaenda kwenye halmashauri.
Yeah.
Hapa katikati niliona wameanza kutaitisha migodi vizuri, lakini inabidi eneo ambalo ndo mali inatoka lifananie basi angalau na thamani ya mali yenyewe.
Hilo sio sawa. Safi.
Kurasa za magazeti.